Poa kabisa.
Jina lako ni nani wewe?
Kwa jina naitwa John Masile.
John Masile, wewe nimeambiwa ni shabiki kindakindaki kabisa la Young Africans.
Ndio. Sana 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 sana. Mimi ni Young African.
Kipi kilichokuvutia sana kuweza kuishabikia Yanga na kuacha timu nyingine?
Yanga imenivutia kwa sababu ni timu kubwa, afu timu nzuri, afu ndo timu ya kwanza kuanzishwa hapa Tanzania. Kwa hiyo unajivunia kuwa Yanga.
Lakini Yanga msimu huu kimataifa inaonekana imefanya vibaya. Kwako hili halikuumizi wakati mtani wako ametinga fainali ya kombe la shirikisho?
Inatuumiza kinamna fulani, ila ni mojawapo ya changamoto kwamba msimu huu tumepotea kidogo, ila msimu ujao tutakuwa sawa. Tunaamini hivyo.
Wakati Clatous Chota Chama anasajiliwa ndani ya Young Africans alisema kuwa anaenda Yanga kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Bado hajaondoka, bado yupo Yanga. Kwa hiyo ubingwa atachukua.
Unaona kwa hiki kinachotokea ndani ya Simba, ametoka kule amepishana kama na gari la mshahara, wanasema hakimuumizi.
Hayo ni mambo ya kawaida, hata alivyokuwa Berkane pale aliondoka, afu pia wakavaa medali. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo.
Mmetinga fainali ya kombe la Muungano pale Pemba. Wewe hii mlipokeaje wakati wa wenzako wametinga fainali ya kombe la shirikisho, wakati huo mnasema kombe la shirikisho ni dogo kuliko hata kombe la Muungano? Kuna ukweli kwenye hilo?
Ni kweli kombe la shirikisho ni dogo kuliko muungano, kwa sababu muungano kwanza tunajivunia kuwa na muungano, si ndio? Ndio hivyo yani.
Yaani hiko ndio kinakufanya wewe kusema kombe la shirikisho ni dogo.
Afu zote ni medali, wote tunavaa medali, si ndio? Afu wote tunacheza finali. Afu sisi tunaweza tukachukua ubingwa au wasichukue. Na hiyo ni uhakika, sisi tunachukua wachukue, kwa sababu uwezo kumfunga Berkane.
Lakini wakati bingwa wa kombe la Muungano anachukua kitita cha thamani ya shilingi milioni 50, lakini bingwa wa kombe la shirikisho anachukua kitita cha takriban kama bilioni 5 hivi. Unasemaje kombe la Muungano ni kubwa kuliko kombe la shirikisho?
Hilo sisi hatuhitaji kujua, sisi tunachojua ni ubingwa tu. Sisi tunachoangalia ni ubingwa. Au mambo ya nani sijui kombe lina thamani gani au ni mambo ya kawaida tu. Sisi tunachojivunia ni kubeba ubingwa. Kwa hiyo sisi kucheza Pemba pale wao kucheza nani,
Wataanza Morocco na kumalizia Dar es Salaam.
yote ni sawa, tu tunacheza finali. Kwa hiyo hamna kitu ambacho cha tofauti.
Lakini wakati nyinyi mnatinga fainali ya kombe la shirikisho kucheza dhidi ya Usma katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mkamalizia pale Algeria mwaka 2021 22. Lakini maneno haya mlikuwa mzungumzi haya wakati watani zenu wanaenda pale Unguja kucheza kombe la Mapinduzi, mlikuwa mnawacheka.
Si hatukuwacheka kwanza. Mimi sijaona Simba akichekwa kwa sababu nao walikuwa wanacheza huko na sisi tunacheza huko. Ni kama msimu huu wao wanacheza huko na sisi tunacheza huko. Kwa hiyo wote ni sawa tu.
Young Africans inaongoza ligi sasa ikiwa na alama 70 ya chini ya Simba Sports Club, ikiwa imecheza mechi 26, imeshinda magoli ya 68, ikifungwa magoli 10, ikishinda mechi 23, ikipoteza mechi 2, ikitoka sare mechi 1. Young Africans msimu huu unaona ikichukua ubingwa ambao imeweza kuchukua mara tatu mfululizo.
Ubingwa ni upo kabisa. Tunatetea ubingwa wetu mara tatu hii na kwa awamu ya 4, si ndio? Ubingwa tunachukua kwa sababu ukiangalia hata timu zilizobakia zote tunazimudu, yani hamna timu wa kutufunga hapo. Na mtani mwenyewe akiwemo.
Na mtani naye ikiwemo. Wewe muogopi?
Akiwemo unaweza akatufunga, hawezi akatutisha, hawezi akatutisha.
Lakini miongoni mwa mashabiki wa Young Africans wanasema mechi ya dabi hamuchezi. Wewe unasemaje kauli hiyo?
Mechi ya dabi mimi naomba tucheze kwa sababu hatuwezi. Mechi ya dabi naomba tucheze, hatuwezi.
Eh? Nani?
Simba hawezi akatufunga.
Eh?
Simba hawezi akatufunga.
Kwa nini?
Hawezi, hana kikosi cha kutufunga.
Ana kikosi cha kufunga vipi wakati tayari ameshatinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, kacheza na watu wazito huko?
Kushinda huko sio ni sisi.
Hauoni kama hiyo namuongezea CV na uwezo?
Hao wanaocheza nao, afu wanaocheza nao nadhani ni huyo Berkane msimu uliopita kama alimaliza nafasi ya 3, si ndio? Ni mwenzake, yeye alimaliza nafasi ya 3 na yeye kamaliza ya 3. Kwa hiyo wamekutana wenyewe vibonde. Kwa hiyo watajua wenyewe anaoshinda au wasioshinda, wenyewe watajua ni vibonde wote.
Lakini Berkane huyo huyo msimu huu katangaza ubingwa hapa nchini Morocco pale.
Ni msimu huu, sio msimu uliopita. Kwa hiyo
Huoni kama msimu ndio yuko moto zaidi?
sidhani mimi naona ni kawaida tu.
Ndugu yangu, mimi nikushukuru sana.
Asante sana mwana.